Wabarakatuh.
Mie ni Abu Huraira.
Bila shaka.
Karibu sana Abu Huraira.
Haya, niingie moja kwa moja kwa mada.
Naam.
Sisi binadamu, wakati maovu inatokea ndio tunakimbilia kusema,
Naam.
lakini wakati wa mavuno
Aha.
hatukumbuki kushukuru.
Ndio.
Kwa hivyo ukiangalia sana
Naam.
kunungunika, ndio tunanungunika sana, lakini hatuna nafasi ya kusema shukurani.
Ndio.
Kwa hivyo kwa maoni yangu,
Naam, tueleze.
hili kusemaga wakati mambo imetokea mazuri na mabaya vile vile tunasema, na tukumbukage tena kusema mazuri zaidi kuliko maovu, manake hii maovu ni sisi tunafanya na mabaya ni na mazuri ni sisi tunafanya.
Naam. Naam.
Masalam.
Shukran sana. Shukrani za dhati kwake Abu Huraira kutoka maeneo ya Kiambu akiweza kuchangia kwenye kipindi akisema kwamba mara nyingi tuangazie zile uzuri, lakini ubaya iwe tu kidogo.
Naam, na pengine ndio hali ambayo anaungana tu na gavana wa kaunti hiyo Bwana Ali Roba. Msikilizaji mwingine hewani, Hello Star FM. Na mtutumia radhi msikilizaji huyo, ni kama tumeweza kumpoteza, na tumai na ni nia yangu kwamba atakuwa akirejea hivi karibuni aweze kutupatia maoni yake. Msikilizaji mwingine hewani.
Msikilizaji hewani Star FM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Ni nani kutoka maeneo gani?
Abdurrahman.
Naam, Abdurrahman, pengine ukipaza sauti yako tafadhali.
Onyango.
Naam.
Tutumia radhi Abdurrahman, ni kama tumeweza kumpoteza, ingali sauti yake chini sana, hali ambayo inatufanya tuweze kuitafuta sana kutoka mbali sauti hiyo yake. Msikilizaji, nyakati ambazo unawasiliana nasi na kurai na kusihi, tafadhali uweze tu kuongea kwa sauti kiasi tuweze kupatana kwa njia ile safi na maridadi kabisa, na vilevile uweze tu kukaa mbali na redio ama kifaa kile ambacho unatupokea kupitia kwa msikilizaji hewani.
Msikilizaji hewani Star FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Muhammad.
Farhan,
Naam, nakupata vyema kabisa. Karibu sana Abu Muhammad.
salamu kwenu Kenya kwa jumla, sana sana huyu yangu Abu Huraira
Naam. Naam.
Naam.
ile alizungumza kutoka Mombasa, wote salamu afikie kwao.
Ndio.
Mimi nashukuru Mungu subhana alionifikisha leo dakika hii inazungumza na Star FM.
Naam.
Unajua Farhan,
Naam, Abu Muhammad.
Bani Adam bin Adam, maombi ile Mwenyezi Mungu aliumba nalo, wewe unaweza kuwa na siku zote na afya kama Farhan ama Fauzi ama Abu Muhammad,
Aha. Naam. Aha.
Naam.
akatokea siku moja tu mambo yale yaliyopita yote tunasahau, tunaanza kulalamika, tunaanza kusema.
Naam. Naam.
Hii ndiyo maanake ile kiumbe Mwenyezi Mungu aliumba binadamu.
Naam.
Sasa roba kheri ngapi inafanyika katika Mandera, kheri ngapi inafanyika katika Wajir, kheri ngapi inafanyika katika Garissa na Masalani na Ijara, sehemu hizo zote kwa jumla.
Naam.
Tokea kitu kidogo, kisha viatu, wanafanyika kofia, wanafanyisha tai. Na hii Kenya kila mahali duniani, si Kenya peke yake.
Naam.
Fahamu kusikia
Naam, nakupata vyema kabisa.
yake duniani kote hivi saa hii, maanake hamna utulivu, kila pahala shida inafanyika.
Naam.
Huyu anayopita wanafanya kubwa sana yake roho hivi mia mia mia. Kwa hivyo vile tunatangaza ubaya mmoja tena wanarudia rudia ajabu, rudia rudia siku baada ya siku hivi vile.
Naam.
Jamani, ni Mungu, nyinyi wanahabari kweli, tangazeni vile hivi na kule, msitangaze akafanyia watu huko.
Naam.
Nasaidia mara nyingi tunasikia, mbona hili yatangazi, mbona hii moja tukitokea.
Naam.
Na hizi sehemu ya kwa jumla natoka sehemu ya Turkana, kuna mara aliuawa askari zaidi ya 40.
Naam.
Unasikia? Kwa hivyo vile tunatangaza ubaya, tangaze uzuri katika sehemu yote ya Kenya ambayo unafanyika.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo wanahabari ama wengine, Mwenyezi Mungu aongoze kwa hilo pia, manake aeleze, atangaze, sio kwa kushusha tu saa yote kuonyesha manake kwa hivi na vile.
Naam. Naam.
Sehemu ya hamu kuna kheri inafanyika, kuna utulivu fulani anatulia pia waseme.
Mhm.
Tunaombea wote Kenya kwa jumla, iwe North, iwe Kenya kwa jumla, iwe utulivu, iwe maendeleo, watu wapendane, watu wasaidiane, wote kwa jumla, bila tofauti ya dini na rangi ya ukabila, ila sisi watu moja, tunakaa sehemu moja, hatuwachani.
Naam.
Mwenyezi Mungu atuongoze kwa hilo.
Naam.
Subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu abariki Star FM. Kwa lugha Kisomali, angalia mara nyingi msaada ngapi inafanyika katika Dadaab, msaada ngapi inafanyika katika nini ifo kusaidia watu. Mara nyingi tunasikia hilo hilo, pia watangaze. Shukran, Allah tuongoze kwa hilo Farhani.
Amin.
Amin.
Shukrani za dhati kwake. Amekuwa ni Abu Muhammad kutoka maeneo ya Nairobi, akiweza tu kuchukua nafasi hiyo kwa njia safi na maridadi kabisa, akidokeza kwamba wanahabari huwa wana jukumu la kuweza kuangazia kila lile, naam, na pengine wasije tu kubagua hadithi na pengine habari moja au nyingine.
Pande zote.
Msikilizaji mwingine hewani.
Msikilizaji hewani Star FM, hello.
Hello dada Kaltuma.
Naam, ni Fauzia.
Dada, sorry, dada Fauzia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukiwa
Waalaikum
Wa alaikum
nawe
salam.
salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bokiano.
ni Bokiano kaka, bali ni Sheikh Bokiano anaongea kutoka maeneo ya Mandera. Hello, okay.
Naam Sheikh.
Naam, karibu sana Bokiano.
Sasa kaka, kwanza leo mjadala huu ni mjadala yenye imenishika na imeshika nare sana, kwa sababu yenye gavana alisema ni jambo lingine yenye ya ukweli, kwa sababu kaunti kuu wa kwetu wa Mandera kuna mengi limefanywa.
Naam.
Naam.
Unajua Waswahili wasema jambo kila siku jambo hutendeka.
Naam.
Sasa jambo yenye amesema na iko wazi na iko dhahiri, kwa sababu Kenya iko husemwa, lakini kama mazuri haisemwi ni jambo lingine yenye itakuwa inakata, kwa sababu kuna mengi tunataka tuingize kutoka kaunti nyingine, lakini tumekosa kwa sababu jina letu zinaharibiwa kila siku tunasikia
Naam, na pengine unaona kwamba habari hizo zikiwa ni za ubaya ni njia mojawapo ya kutaka gavana huyo kutekeleza maendeleo zaidi.
kama vile ukiwa sasa mimi mwenyewe niko Elwa haswa, kwa sababu mambo mengi zimefanywa lakini hizo mambo mazuri watu wasemu, lakini mabaya kama hata ikitendeka, mambo yakitendeka, badali wataje mazuri.
Naam.
Sasa kila siku tunasikia magaidi wamefanya hivyo, nini shida si hapa.
Naam.
Lakini sisi kama wakazi wa Mandera, wakazi wa kaskazini wa mashariki, tupe magavana wetu morali ya kwamba wafanye kazi kwa bidii, kwa sababu si kila siku porojo porojo, jambo hutendeka.
Mhm.
Hakuna gavana pia si malaika, ye pia ni binadamu kama sisi.
Naam. Kweli.
Jukumu iko sisi wote kwetu, usalama tuidumishe amani, kwa sababu amani ndio la kusema, lakini amani huanzia mimi na wewe, si mambo ya kulaumiana moja kwa moja.
Naam. Ndio.
Kama tunataka tudumishe amani, tuishi kwa upendo na Kenya isonge mbele, lakini mambo ya watangazaji pia wakuwe makini. Jambo yenye utangaza italeta nini? Kuna mambo ingine hutangaza italeta shida kwetu, na kuna jambo lingine inaweza leta faida kwetu.
Naam. Naam.
Na si jambo lolote kuna watu siku hizi wamejua, wamefanya Facebook kama nyumba yao, waandika kila mambo kwa njia mbaya, na hiyo si jambo mzuri, ni jambo la kuharibia watu jina, na hiyo si jambo geni.
Naam. Ndio.
Mimi na washauri wenye wanapenda kuandika jambo kama hilo, hiyo jambo si jambo ya kupendekeza, wawe makini.
Naam.
Na mimi na wasabahi wasikilizaji, watangazaji wa idhaa hii wa Star FM, muwe hivi, mukuwe na morali kama huu na wasabahi wote.
Mhm.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila kusahau ndugu yangu mpendwa Hasano akiwa maeneo ya Elwak.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shukrani za dhati kwake Bukiano kutoka maeneo ya Mandera akiweza kutupa maoni yake akisema kwamba anaunga mkono gavana wao, akisema kwamba mara nyingi wahariri au wale maeditors wanazungumzia ubaya wa kaunti hiyo, na ameweza kuwahimiza watangazaji kuwa makini.
Naam, bado unazidi tu kukitegea kipindi chetu cha masuala ya mkoa wa Kaskazini Mashariki, kipindi ambacho kinakujia moja kwa moja kupitia kwa mita bendi na masafa ya idhaa ya Star Sauti ya mkoa wa Kaskazini Mashariki, sawia tu na ukurasa wetu wa Facebook, wale ambao wanatuandama moja kwa moja. Msikilizaji hewani, Hello Star FM.
Abu Huraira, nimerudi kidogo.
Abu Huraira, karibu tena.
Nimemwomba mzee wetu Abu Muhammad, network yake leo imekuwa na shida kidogo.
Naam.
Kwa hivyo pahali anaongeaga akiwa ajaribu kukaliaga hapo, alikuwa na maneno muhimu, lakini sikuwa nampata mzuri.
Naam.
Ingawaje nimempokea mzuri sana huu Bukiano kutoka Mandera, amegusia jambo la maana sana.
Naam.
Akasema hata hao viongozi wetu sio malaika, tujaribu kuwaunga mkono.
Naam.
Waweze kufanya kazi masalam.
Asante sana, shukrani za dhati kwake. Amekuwa ni Abu Huraira kutoka maeneo ya Kiambu akiweza chukua nafasi hiyo na kudokeza kwamba anaunga mkono yale maneno ya hapo awali Sheikh Bukiano kutoka kwa kaunti hiyo, akitoa tu lalama yake kuhusiana na hali ambayo ilikuwa yake simu Abu Huraira. Na msikilizaji mwingine hewani.
Msikilizaji hewani, Star FM, hello. Hello Star FM.
Na msikilizaji huyo ni kama yuko nasi, tutamwia radhi, hawezi tu kupepesa macho akigutuka kupata nafasi ya kupenya kwenye laini zetu. Msikilizaji mwingine hewani.
Msikilizaji hewani, Star FM, hello.
Hello kaka Farhan, nimerejea tena, ni Bokiano.
Naam, karibu tena.
Kwanza salamu zangu zifikie ndugu yangu mpendwa Abu Huraira, sauti yake inapendeza.
Naam.
Dada, kitu nataka niongeze.
Naam.
Naam.
Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanashairi na mwenyewe sasa kuna mengi nimeona. Kwa sababu kutembea kwingi ndio hujua mengi.
Kweli.
Kwa sababu lakini mambo yenye sasa yenye imeniguza sana na ni mambo yenye si geni kwetu, ni mambo ya kuwekeleana, kwa sababu kaunti yetu sisi watu ya kaskazini mashariki ni kaunti yenye ziko mbele, lakini shida yetu porojo ndani yetu ndio inaharibu.
Naam.
Na rais yetu mwenyewe His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta akasimama kidete na akasema mimi ni rais, lakini wananchi ndio la kusema.
Naam.
Sisi ndio la kusema, nchi ni letu sisi wote. Lakini kama tusipojitoa wazi na tusimame kidete na kuonyesha ya kwamba hiki jambo hii ni jambo, si jambo geni kwetu, lakini kama ni kutangaza tu ati leo hivyo, kesho hivyo, kesho hivyo, hiyo ni kuharibu kaunti nzima kwa jumla. Kaskazini mashariki kuna mavijana wenye matalent tofauti tofauti. Mimi na washauri mavijana hawa wajitokeze wazi, tukatae jambo kwanza yenye inaleta hizi mambo ni mambo za ukabila.
Naam.
Ndio husababisha nchi yetu imegawanywa kwa misingi ya kikabila, si mambo mengine. Lakini mimi nawaambia wenye wananisikiliza wa radio huu watoe makini yao mambo za kabila wa kando, kwa sababu kama nchi yetu isonge mbele ni kushikamana kati yetu na serikali, ndio nchi husonga mbele.
Naam. Naam.
Sasa jambo langu la mwisho ya kumalizia, namwambia gavana yetu His Excellency Ali Ibrahim Roba aendelee na hii jambo yenye anafanya.
Aha. Naam.
Soko yenye imejengwa Elwak haijawahi jengwa sehemu nyingine, kwa sababu Wasomali wasema hata kama anaweza ingiza ndani mtu, hata ukimuua mpe haki yake.
Aha.
Kwa sababu Amefanya kazi nzuri, na mimi namwambia gavana aendelee na hilo kazi asikufe moyo.
Naam, shukran. Kwa ajili ya muda, shukran Bukiano.
Yes, okay, nashukuru sana dada.
Shukrani za dhati kwake Bukiano ambaye ameweza kutupa maoni yake akiweza tu kuwahimiza watangazaji kuwa makini. Msikilizaji mpendwa, hii leo tulikuwa tunazungumzia malalamishi ambayo yaliweza kutolewa na gavana wa Mandera akisema kwamba mara nyingi wahariri au maeditors wanazungumzia au wanatoa habari ambazo ni za mashambulizi na vile vile habari ambazo hazina uzuri katika kaunti hiyo, akisema kwamba hawazingatii maendeleo ambapo mara nyingi wanazungumzia tu ubaya wa kaunti ya Mandera, na ni njia mojawapo ya kuweza kuwafukuza wale ambao wangependa kufika katika kaunti hiyo.
Naam, ni 58 dakika zimekatika na naona wasikilizaji wakifurika tu kwenye laini zetu. Pengine kabla hatujaondoka na kufunganya virago vyetu, msikilizaji wa mwisho hewani. Hello Star FM.
Farhan,
Naam, Abu Muhammad.
naongeza hivi, ikienda North Eastern hatujawahi kusikia hata siku moja bangi inafunjwa,
Naam. Ehe. Naam.
hatujawahi kusikia tangu tumezaliwa. Hiyo ni moja. Pili, kuja simama Bangani police station, hapo kwa station, kila dakika huyo amebamuka kichwa, huyo amepasuliwa tumbo, lakini kwenda station polisi ya Garissa ama ya Wajir huwezi pata.
Naam. Ehe.
Ajabu, unaweza kaa miezi na miezi na kuja mtu mmoja mbili tatu.
Naam.
Juzi mimi niliuliza askari moja, kwa mfano gari ikipata pancha ndani ya Garissa usiku saa 8 ama akapata pancha usiku saa 8 ndani ya Nairobi, bado yani yuko utulivu zaidi.
Naam. Naam.
Asema kilinganishe Sheikh, Garissa ndio utulivu zaidi. Nafikiri hiyo tosha kuonyesha manake mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete kheri Kenya kwa jumla. Abi Huraira salamu, na huyu ndugu yetu anazungumza kutoka Mandera.
Naam. Asante sana, shukrani za dhati kwake Abu Muhammad kutoka maeneo ya Nairobi, katutamatishia kwa maoni maridadi kabisa kuweza kuhalisia tu hali ilivyo katika mkoa wa Kaskazini Mashariki, usalama na jinsi ambavyo mambo ni maridadi kabisa. Mwanzo msikilizaji, ni safari tu ya mwanzo ambapo wahariri wa takriban 20 kutoka Kenya wanapeana tu fursa kwa kaunti mbalimbali ili pengine kuweza kupata malalamishi ya watu na jinsi ambavyo pengine wanaiona mainstream media. Na vile vile na msikilizaji, kaunti ya Mandera ndiyo imechukua nafasi ya kwanza kuweza kupata tu ziara ya wahariri hao, na walikutana tu na gavana wa kaunti hiyo ambaye aliwaambia kwamba mara nyingi huwa wanaangazia tu hadithi na habari za ambazo ni mbaya na pengine habari ambazo ni hasi. Msikilizaji, tumeangazia swala hilo kwa upato mkubwa hili. Asante sana msikilizaji kwa kuweza kukitegea kipindi chetu cha masuala ya mkoa wa Kaskazini Mashariki. Shukrani za dhati kwa wale wote ambao wameweza wasiliana nasi na wengi wamedokeza kwamba mara nyingi naam.
Wanaunga mkono Malalamishi hayo ambayo yaliweza kutolewa na gavana wa kaunti ya Mandera wakisema kwamba mara nyingi wanawahimiza wale watangazaji au wahariri kuwa makini.
Naam, ndiposa tunatamatisha kipindi chetu cha leo hapo hadi wakati mwingine. Mie nimekuwa wako Farhan Ali.
Nami ni Fauzia Nur.
Shukrani za dhati, inshallah kesho kwenye dunia yetu.